I'm a dad ama ni I'm his dad. Ni gani na inasemango aje?
Na nakwambiaga uchanuke kama mama yako. Unaonaga mimi nikiwa tu nimelalia masikio.
Kumbe umechanuka kama mama.
Sijawahi, mimi sijawahi lalia masikio.
Ndio maana anakuambianga uchanuke kama yeye. Sasa umechanuka, umechanuka kama yeye, umeleta hii.
Chanuka kama mama yako.
Umechanuka kama yeye.
Mam, kwani wewe si mzuri?
Ungekuwa unafuata venye nakwambia.
Mwataka mgani?
Si mtu ako na Ai, mtu ako na Range Rover amepaki pale chini.
Mama kunitafutia bwana. Mama amekuambia na Range Rover.
Niambie basi mimi nitakutafutia.
Ai we, labda
Najua mlikuwa mnatamani niko na bwanangu. Nawaambianga tu niko na bwana, niko na bwana. Huyu ndio bwanangu, huyu ndio mpenzi wangu, huyu ndio kila kitu kwangu na nampenda.
Mpenza ngoa. Umesema huyu ndio mpenzi wako.
Eh,
Umejaribu hata kutembea Githurai Caleb, hii ndio umeona.
dad.
Uko na uhakika huyu ndio bwana yako?
Hebu muulize, see your daughter, see your daughter.
Huyu ndio bwana yako?
Bad omen kama wewe akuona venye wewe hukuona.
Eh, ni bwanangu. Mama usiniambie hivyo.
He.
Kutoka lini?
Kutoka lini?
Mumeanza na aje ndio ikafika hapa?
Si mama, tu kitambo tumekuwa na yeye.
Kitambo gani? Mimi hata sijawahi muona. Mimi hata nilikuwa nafikiria unaniletea mtu ako na magari hivi, ako na we kwanza.
Kwanza hebu nimuulize, what are you parking outside?
Ai.
Umekuja na baiskeli ama umekuja na tuk, umepewa lift na nini? Umepewa lift na lori ya waru.
Eh,
We, nakuuliza aje huyu ndio bwana yako?
Sasa
mama nilijua tu nikiwaambia huyu ndo bwanangu mtaanza kunishautia.
hii ni tabia yako. Hii ni tabia yako.
Unasikia sasa? Unasikia baba yako venye ananiambia?
Wewe ndio umemfunza, wewe ndio umemfunza venye hii ni tabia yako.
Unasikia baba yako venye ananiambia? Ati hiyo ni tabia yangu. Hey.
Mom,
Huko mahali unatembeanga ndiye ametoa ndiye
Sasa hiyo ndio madhara.
sasa mbona mnaniaibisha mbele ya bwanangu shwali?
nini?
Eh, bwana yako.
Bwana ng'oa, bwana ng'oa. Mumeanza ati bwana yako kutoka lini? Ameanza aje? Hata mimi ni mnono kumshinda.
Eh.
Alafu unasema bwana yako.
We, kijana. Hata mali hujaniletea, hata hujawahi kuja kujua nyumbani. Sasa unakuja kwa ofisi tukujulia kwa ofisi.
Uko na mali.
Mam, si ni mimi nimemleta juu nilijua mtakutana hapa nikamwambia acha akuje. Obvious tu nilijua mtakutania hapa na nikasema
Kwanza ulipewa lift na mkokoteni.
Na sasa amekuja kwanza ameleta nini hata kama tuko kwa ofisi?
Hebu ulipewa lift na mkokoteni.
Hata kama tuko kwa ofisi.
mama, wacheni kumpeleka mbio, wacheni kupeleka hivyo mbio bwanangu please.
Eh.
Ah, bwana wako kitu
Ai bwana.
Please.
gani?
Hey,
Kwanza mtoto wako aniheshimu. Unaona ana shout, no,
sikuheshimu nini?
We nyamaza na
waona
Ah.
wewe tusikize.
huyo ni sasa huyo ni mtoto ati sasa ni mtoto wangu.
Sasa nyamaza tusikie kwa wamekuja kufanya nini, si wamekuja na wamejileta wao wawili.
Mbona unamdharau mam shwali?
Si kwanza hata haizi hata niletea sukari, hata haizi niletea nini.
Mam, pesa zenye nakutumianga unafikiri nani ananipeanga?
Ah, huyu hana pesa. Atoe wapi pesa?
30 bob.
Hiyo siku nyingine ulinitumia 100. 100 hivi.
Mam, hiyo mimi kukusaidia.
Ehe, ilisaidia na nini? Na hata ikununua maziwa.
Huku ulitembea umejaribu
Sawa basi nirudishe juu kukusaidia.
Hey.
kutembea town?
Ah ah, baba please. Please usinishautie.
Kijana, ni nini uongei?
Hapana. Hata anaweza uko na mdomo ya kuongea. What can you say? What can you say? Can you talk the talk?
Na mlijuania wapi?
Kwa ako na jina, ako na jina.
Tuheshimiane baba.
Kwanza anaitwa nani?
Mimi nasikia anaitwa bwana yangu.
Anaitwa nani? Juu hata hakumjui jina.
Anaitwa Caleb.
Hiyo ni jina gani?
Eh,
Caleb. Ni ya wapi hiyo?
kama ni ya Biblia rudi tu huko kwa Caleb. Irudi kwa Caleb. Mimi hiyo haiwezekani.
Na sasa
Where do you live?
Sasa una mnafanya hadi anakasirika surely.
Hebu kwanza nimuulize.
na amekuja kufanya nini?
Mam, kwani wewe ni nini imetuleta hapa?
Ah, hebu nimuulize.
Si wewe unajua kenye imetuleta ilikuwa inatuleta hapa. Sio kitu ni yao.
It's not
Na ni yake alikuwa ameachiwa na wewe si hujui unanipele acha nisikuongeleshe vibaya.
Unataka kuniambia huyu ako na kitu? Wacha tu nini? Ama ni mtu tu umechukua na huko kwa pikipiki, kwa wapi umeniletea hapa?
kwanza hiyo mali nipewe.
Ati pikipiki mam.
Hii, na huko kwa pikipiki, kwa
Wewe unafikiria mimi naweza date watu wa pikipiki surely vile unaniangalia? Mam, unanidharau aje surely?
si kukudharau, huyu hakai
Unaweza date watu wa
Watu wa
kitu.
mkokoteni.
pikipiki surely.
Watu wa mkokoteni sio wa pikipiki.
Ah,
Huyo ni wa mkokoteni. Kwani ujue wewe pia ujue kudifferentiate watu wa mkokoteni na nini?
Kwani na wewe humwambiaji mtu akienda kwa wazazi hata ananyoa kanywele anakaa vizuri?
Where is your suit, young man?
Eh? Amekuja tu hivi, amevaa vitu hata hazieleweki kama anaenda mazishi.
Ha? Unajua kwanza
Kwani alikuwa anaenda mazishi?
unajua unaoa mtoto wa Jaluo.
Ama alikuwa anaenda wapi?
Where is your suit? Where is your suit?
Hehe.
Don't even have a suit.
What can
Siongea, kwani una mdomo? Wewe ni bubu.
Unaongelelewa paka na mwanamke utakaliwa. We, hii ndio
Sasa bibi yako ndiye anatuambia kenye mmekujia huku.
Wamekuwa bibi yake kutoka lini?
Na hata sioni Wewe naye nyamaza.
Wewe ndio unawapatanisha leo.
Hebu nyamaza.
Nyamaza, umeambiwa na Nyamaze.
Nyamaza.
Hata umeniruka.
Nyamaza.
Nimekuruka nini?
Nitarudi kwenu.
Nyamaziza hiyo mdomo yako.
Nitarudi huko mahali nilitoka.
Ama nikutandikia kwa hiyo ofisi.
Jua
Si unajua nilikuwa nakutandika, nitakutandika.
hai
Naye wacha nikwambie, usikaliwe na huyu hata kama ni bwana yako.
Mama, unajua hizi nikalia.
Unamgonga cash it.
ni bwana yako, ni bwana yako, hajakuwa bwana yake.
Unaona venye nilikuwa natandika baba yako?
Hajakuwa bwana yake.
Eh? Unamtandika hata yeye.
Si mam.
Alikuwa ananipanda kama nimelewa. Alikuwa anani attack from behind, sio kupenda kwake.
Mam.
Alikuwa anani attack from behind.
Sasa mmekuja kutuambia nini juu mmekuja na mmejileta hata hamuongei?
Hajawezi nikanipiga.
Si mam, kwanza utulie. Sasa mmeanza na kuanza kumshautia hadi hajawasalimia, hajawaambia yeye ni nani kwangu.
Ah,
Mimi ndo nimejisema maybe yeye ako na mtu mwingine. Mimi hapa nimeanza kuropokwa ni mtu wangu.
Hebu aongee, anakaa kaa bubu hapa. Hapa hatutaki bubu.
Okay, acha ongee, acha ongee dada.
mimi hata nilidhani ni yule mtu wa koti.
Ongea.
Habari zenu mum na dad.
Ah!
Habari inatoka wapi?
Ah!
Nimekuwa baba yako.
Habari.
Nimekuwa baba yako. Hebu ongea, ongea.
Hey, mom na dad, si ndio? Mimi unanijua, huyu unamjua?
Ongea. Ongea.
Kwanza usiite huyu dad. Juu hata mimi huyu hata hatuelewanangi, hata sitaki, hata sijui alikuja hapa kufanya nini huyu.
Okay, achana na yeye. Oh, ongea. Ongea.
Na mkicheza na mimi nitawagonganisha nyinyi watatu hivi. Na niwawache hapa hapa na niende.
Hebu talk the talk, talk the talk.
Mmekuja kufanya nini? Tuambie haraka haraka.
Okay, kwa majina naitwa Caleb.
Achana kwa majina.
Tunataka utuambie umekuja kufanya nini?
Tushasikia majina, ongea kwa majina.
Hii, okay. Alikuwa ameniambia wazazi wake walikuja round na alikuwa ameniambia wazazi watakuwa wapo kwa ofisi. So ni vile nimekuwa committed kidogo, so leo ameniambia nikuje na yeye. Nikuje niwasalimie kidogo.
Kutusalimia. Kabla mkuje nyumbani mnakuja kwa ofisi kutusalimia.
Sio mzuri, habari sio mzuri.
Ofisi watu wanakujaga na kazi yenye wamealeta ofisi.
The next point, go to the next point.
Yes, haraka haraka.
Unajua ni mara ya kwanza kuonana na nyinyi na tumekuwa tukipanga kila mara na yeye, tumekuwa tukipanga ili
Wacha mpango, sema agenda. What's your agenda?
tumekuwa tukipanga na yeye ili
Acha mpango, acha kupanga na yeye. Sema kile kimekuleta. Wacha ile kulikuwa tukipanga, tulikuwa kumeenda.
hapa nimekuja ili niwajue,
Umeshatujua. Si umetuona? Sasa ni nini imekuleta? Umeshatuona. Hii ni chocolate, mimi ni brown. Umetuona hivyo hivyo ndio tunakuomba.
Haya, endelea.
alafu sasa after kujuana aliniambia ati mlikuwa mmekuja hapa, kuna issue mlikuwa mmekuja kusolve na yeye. Sasa unajua hakunielezea zaidi, aliniambia tu nikuje. So
Sasa wewe pia umefuatana tu, umefuata tu kitu nyuma na hujui ni unakuja kufanya nini.
Yaani unafuatana tu mang'ombe ama mambuzi tu. Venye mbuzi zinafunguliwa zinaambiwa endeni mkakule. Sasa unaenda hivi.
See your daughter. Tabia zako tu, ile tu ume tabia zako tu.
Na nyamaza usiniletee. Tabia gani?
Unaona sasa kitu imeenda kuokota.
Wewe.
Mimi nakuja hapa nadhani hata kuna kitu imepakiwa huko ya maana na ona lift ilipatiwa na mkokoteni.
Nyamaza, wewe umepaki nini? Wewe umepaki nini? Wewe hata wewe umepaki nini? Chang'aa peke yake. Kuna kitu umepaki. Nyamaza hata wewe.
Ngoja aseme, ngoja aseme.
Nyamaza, tuambie Kenya ameleta.
Umeleta nini?
Lakini sioni kama kuna kitu huyu. Ongea. Na uongee haraka. Sisi masaa ndio inatupeleka hapa haraka haraka. Uongee tuone mahali tunaenda.
Masaa ni pesa.
Na ujue lunch ni yako, sawa? Hata hajawahi leta hata sukari. Siwezi kosa kukula kanyama. Hata mimi nisikie venye mnasikianga mkiwa Nairobi.
Hata mimi unanitolea form.
sasa mimi nitasema nini? Wewe mlikuwa mmenileta hapa, sio pia.
Mmemaliza. Mmesahau hamko kwa nyumba yenyu.
Kwanza ulimukatia aje because you don't have even point.
Tuko hapa.
You don't have even agenda. Ulimuapproach aje? Okay, I'm a dad ama ni I'm his dad. Ni gani na inasemango aje?
Naye anakuambiaga uchanuke kama mama yako. Unaonaga mimi nikiwa tu nimelalia masikio.
Kumbe umechanuka kama mama.
Mimi sijawahi lalia masikio.
Ndio maana anakuambianga uchanuke kama yeye. Sasa umechanuka kama yeye, umeleta hii.
Chanuka kama mama yako.
Umechanuka kama yeye.
Mam, kwani wewe si mzuri?
Ungekuwa unafuata kitu yenye nakwambia.
Mwataka mgani?
Si mtu ako na ai, mtu ako na Range Rover amepaki pale chini.
Mama kunitafutia bwana. Kwani mama amekuambia na Range Rover?
Niambie basi mimi nitakutafutia.
Ai we, labda ameweka pikipiki pale ama tuktuk.
Range Rover gani?
Alafu tuambie bwana, bwana, bwana.
Mkokoteni, mkokoteni. Haya, mkokoteni.
Si mwambie huyu bwana yako basi aongee, kwani ni bubu?
Si bubu.
Haongeangi.
Sasa mama mkianza kushout mbele yake hadi ana like ameshtuka, anashangaa kwani wazazi wangu ni
Ametuambia aje? Ametuambia aje?
Anashtuka nini?
wakali aje.
Sikia.
Anashtuka nini?
Like dada hadi ampei nini opportunity ya kuongea.
Si atuambie.
Ah,
Akienda kuongea anamnyamazisha.
sema ndio, simunyamazishi, acha aseme kile, lakini kama si ya maana awachi tu.
Okay, unajua kila kitu ni mpango wa Mungu.
Na unataka kulia na mwanaume haliangi.
Eh.
Lilia hapa uone huyu wendi na yeye.
Mpango
Unaenda naye wapi ukilia lia hapa?
Mama hadi umesha notice anataka kulia.
Sinaona hii macho yake anataka kulia. Unalia nini?
Mama unarusha
Ongea kenye kimekuleta hapa. Na utalia, si ati hujalia. Haya, songa na huko.
unaona nini? Hebu wacha aseme. Sema nini imekuleta.
Nilikuwa Kwa strong, man. Strong. Mungu unajua maybe anakupeleka hivyo juu anafikiri umekonda hivyo.
Hauna mdomo bado. Umesahau?
Okay, mom na dad.
Ah, ah, toa jina dada hapo.
Nilikuwa napenda
Sema mam saidi yake. Ujue huyu ndi labda ende mama yako. Nini? Sema kile kimekuleta. Ah, ongea.
kila kitu ni mpango ya Mungu. Na mali kila kitu ni
Hii sio mpango ya Mungu. Ah, sema.
so tunajua mi na Monica tunajua vizuri kuna siku Mungu atatupea na tutakuwa na hizo magari zenye mnasema, kila kitu tutakuwa sawa. Na tunajua tutakuwa tutafika tu.
Mwaka gani?
Mam, si ukuwe tu mpole, kila kitu ni mpango ya Mungu.
Bako kwanza venye nimeteseka nayo naona afu unaniletea kinyangalika kama hii. Venye nimefua ukua kwa mgongo hivi. Hata nilikuwa nafikiria ati wewe ndio utaniweka vizuri.
Tabia tu kama ya mama yako.
Wachana hii baba yako mrefu saa yote.
Tabia tu kama mama yako. Tabia tu kama ya mama yako.
Huu ni mrefu saa yote.
Hey, my daughter, you have disappointed me.
Chana na yeye. Haya, tuambieni masaa inaenda alafu tunakusikia tu.
You have disappointed me. What next?
Unajua
After mpango ya Mungu.
tangu mmefika hapa mnapiga tu kelele hadi nashangaa tu na nyinyi. Kwani nyinyi ni wazazi aina gani?
Sasa ai, ai, ai.
Yeah.
Yani ai, mimi mzazi aina ai.
Hey!
Umeniambia uchungu. Hata mtoto wangu hauendi na yeye. Mimi you have disrespected me.
Nyamaza kwanza tuambie kama kuna pesa. Nyamaza. Endelea.
So unajua nilikuwa na expect nikuje niwapate, niwasalimie, at least
Na tukule na tukunywe.
Tumechukua salamu, tumechukua yote, tumechukua.
at least at least tujuane zaidi. Lakini mmekuwa tu na kelele hadi nashangaa tu kwani shida iko wapi?
Tushajuana.
Sijai kosea huyu mtoto wenu, hata nyinyi wenyewe hatujai onana, hatujai koseana.
Mimi umenikosea.
Sasa nikuulize swali ya haraka aje. Alikwambia mfuatane kama mambuzi wawili, si ndio? Na mkafuatana mkafika. Si mtuambie venye. Hapa sioni nyasi. Ati mambuzi wanakula nyasi hapa. Hapa hakuna nyasi. Si mtuambie hii ni ofisi.
What next?
Tunafanya.
Mam, mko na madharau. Nitawaambia tu ukweli.
Wacha wewe kana ukweli yako kwanza.
Mmenidharau, mmenidharau na mkadharau bwanangu.
Kana ukweli yako kwanza.
Hebu kwanza ondoa hiyo bwana, tuambie kenye unatuambia.
Kana ukweli yako kwanza.
Mi nitakwambia tu ukweli. Hadi nikikufa niona pole mam, sorry.
Na usinigongee mesa, sawa?
Bwana ni Bwana Yesu.
Unajua naweza jikuna hivi.
Sorry, sorry, sorry.
Naweza jikuna.
Bwana ni Bwana Yesu.
Nagwethoira mukonyo we.
Bwana ni Bwana Yesu.
Okay. Mam, huyu ndo bwana mi nilipenda na roho yangu yote. Mi sina mwingine, so itabidi tu mumkubali vile yako. Pia mi nilimkubali tu hivyo, si ati mnaona ati amekonda.
Sasa hiyo ndio roho yako yenye uko nayo.
Sasa wacha nikwambie hapa hatujakuja kesi. Sawa? Tuambie kenye umetuleta hapa. Utuambie saa hii.
Young man, you don't have an agenda. Hauna point.
Na huyu mtu wa ofisi kwani alienda wapi? Huyu mniita hapa na umenileta tu na hao wazimu.
Nani mwazimu?
Hey!
Hey,
Mimi ni wazimu.
and you want to marry my daughter.
Mom, hajasema wazimu.
Amesema nini?
Amesema nini?
Waziri
Waziri.
Amesema ati ako wapi mwenye hii ofisi, ako wapi leo?
Mugani? Na hata mimi nilidhani ni yeye.
Kwani mwenye ofisi ni wazimu?
Mi sasa mi sijui. Hajasema wazimu
Si kwanza
Can you
mahali.
mtuambie kenye mnatuambia kabla mwenye ofisi akuje.
clear your point? Eh, haraka haraka.
Kabla mwenye kabla akuje, si tuambie.
Sasa kama nyinyi kazi yenu ni kupiga tu kelele, kupiga kelele kama nyinyi ni
You don't shout at me, young man, because you don't have an agenda. Hata kwanza nimenona kukushinda. Umepatiwa lift na mkokoteni. Hebu sema kitu yenye unasema. We go.
Sasa wewe unataka niseme nini? Uliniita hapa nikuje niwasalimie. Kwani kuna kitu kingine nilifaa kusema hapa tena?
You have greeted us, young man.
Mimi hata nimechoka, acha nipige simu tutapatana.
Okay.
Unataka kuniacha?
Sasa kama ananipigia kelele.
Si unaona hata venye ako na madharau, si unaona?
Sasa tunaona
Si unaona ako mpaka na madharau.
Si juu ni nyinyi mnamwonyesha madharau.
Sasa nikuulize, alikuwa anakuja kwa ofisi kutusalimia.
ako na ingine yake hapa.
Si kuwasalimia.
Kwani hatuna nyumba? Anaweza kuja kutusalimia kwetu.
Asa angekuja kwa nyumba, si ndio mngemwonyesha madharau ile mbaya hadi mumwagie maji ya vyombo.
Hata maji ya chumvi.
Hata ya chumvi, si ati ya vyombo.
Sasa ni nini? Hata wewe umetembea tu Nairobi mzima ukaona ubebe hii.
Si ufanye hivi, afanye hivi, tuambie kenye umekuja kutuambia kabla mwenye ofisi aingie.
Eh, na kama ni ya kutoa ya wazee niende nayo nijivinjari kidogo. Hata mtu huwezi beba kitu ya kusalimia mzee kwa mkono, umekuja kusalimia, umekuja kutusalimia.
Nilijua dad unataka pesa. Pesa ndio ulikuwa unataka kusalimiwa nayo.
Ah, hapana, ananisalimia ananisalimia aje mkono
Nilikuwa najua ulikuwa unataka kusalimiwa tu na pesa.
Nikuulize, nani apendi pesa?
mdomo tupu.
Nani apendi pesa?
For the first time your mama is on my side.
Wewe si wewe, najitetea.
She's on my side.
Mimi siwezi kutetea mimi ukakunywa pombe.
Oh, nani apendi pesa?
Eh, nani apendi pesa?
Eh, sasa
Sasa nilikuwa naomba hivi. Nilikuwa naomba mtu pe tu muda kidogo.
Ehe.
Tutapanga alafu tukuje nyumbani tuongee. Sasa nitakuja officially tu
Official tena umeshindwa kuvaa official.
mtupe baraka zenu kama wazazi.
Mimi sina baraka bila kunisalimia kwanza na kitu.
Baraka mkono tupu.
Ah, hiyo siku mambo itakuwa sawa.
Eh.
Mambo itakuwa sawa. Mpaka lini mambo itakuwa sawa?
Uko na miaka ngapi na huyu mtoto wangu? Miaka ngapi? Miaka ngapi?